Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul ghafurul manan wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye mmoja peke yake, lakini pia ziada za rehma zimfikie kiongozi wetu wa umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji, leo tuko na jambo kubwa kabisa hapa tukiwa na waandishi wa habari, lakini kubwa zaidi ni kuzungumzia hasa kituo cha Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, lakini pia na kumzungumzia Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri namna Mwenyezi Mungu alivyompa kipawa. Nafikiri mengi yamezungumzwa sana na ustadhi hapa, kaka yangu Ustadhi Mubaraka, lakini pia amezungumza mzee wetu hapa moja katika wanaharakati nguli wa miaka mingi Sheikh Habibu Othman Mazinge, kasema mambo makubwa mengi, na mimi nataka kuzungumza jambo moja, kwa maana nisizungumze katika yale ambayo wameshayazungumza wao. Kitu kimoja ambacho napenda kukizungumza ni kuhusiana na suala la karama. Karama ni jambo kubwa sana ambalo lina siri iliyojificha. Leo tukimzungumza Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, kwanza kila mmoja anatakiwa kujua kwamba kijana huyu ametoka katika mifupa ya Kiislamu, yani maana yake baba yake ni Muislamu, mama yake ni Muislamu, kwa hiyo amezaliwa katika Uislamu. Lakini pamoja na kuzaliwa katika Uislamu, kadiri alivyozaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kitu amemtunikia kwa maana ya kipawa maalum, na hicho kipawa si watu wengi wanaweza kuwa nacho. Na hii ya kupewa mtu kipawa, kipaji maalum, haijalishi kwamba mtu huyo ana ilmu ya dini au hana ilmu ya dini. Kuna mfano mmoja nataka niutoe kabla sijamzungumzia Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri. Siku moja niliwahi kufika katika mkoa wa Manyara, sehemu moja wanaita Babati. Pale kulikuwepo na shekhe mmoja anaitwa Sheikh Masud bin Mwinyi. Sheikh Masud bin Mwinyi ni mwanachuoni mkubwa, lakini pamoja na kwamba ni shekhe, ndani yake kuna kitu kilichokuwepo mashekhe wengi inawezekana hawana. Shekhe yule wakati tunafanya harakati zetu za kimuhadhara, alifurahishwa na mahubiri yetu, akatualika chakula siku moja. Ilikuwa ni mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Jamali na bwana mmoja anaitwa Kesi Kijogoo. Wakati tukiwa nyumbani kwake, Dr. Jamali ana tatizo la vidonda vya tumbo. Chakula kilichoandaliwa na shekhe kwa tatizo la Dr. Jamali ilikuwa hawezi kukila. Lakini ikafika pahala shekhe, sisi tumenoa mikono tunataka kula, Dr. Jamali amenawa lakini ameshindwa kula, na sisi tunamtizama mwenzetu. Masudi bin Mwinyi pale pale akamuuliza Dr. Jamali, kwa nini huli? Akamwambia, mimi nina maradhi ya vidonda vya tumbo, kwa maradhi niliyokuwa nayo, kwa tatizo langu mimi, chakula hiki nikitumia kitaniathiri. Shekhe alitulia kama dakika mbili hajaongea chochote. Aliponyanyua kichwa chake akamwambia Dr. Jamali, sema bismillahir rahmanir rahim. Dr. Jamali akatamka bismillahir rahmanir rahim, kisha akala kile chakula. Wallahi wabillahi watallahi, Allah ni shahidi nazungumza maneno haya. Dr. Jamali maradhi ya vidonda vya tumbo aliacha nyumbani kwake Sheikh Masud. Hapa kuna nini cha kujifunza? Cha kujifunza ni kwamba kilichotumika pale sio ilmu, kwa sababu ingekuwa ni ilmu, maana yake Sheikh Masud bin Mwinyi angemuombea dua Dr. Jamali, lakini kilichotumika pale ni kipawa.
Yani nje na ilmu kuna vitu Mungu ameviweka kwa Sheikh Masud bin Mwinyi, na ndio maana akamwambia Dr. Jamali, tamka bismillahir rahmanir rahim, kula hicho chakula na hutaathirika na vidonda vya tumbo ulivyokuwa navyo. Maana yake hapa kuna kitu Allah aliweka kwa yule shekhe nje na suala la kiilmu. Na matukio haya ni mengi sana ambayo tumeyashuhudia kwa watu. Mimi bahati nzuri kuna shekhe mmoja hana ilmu, ni mtu mzima, lakini niliwahi kutembea naye katika maisha yangu, lakini katika kutembea naye mkifika mahala ni usiku. Siku moja tunatoka katika hadhara ya Maulidi Soni tunaelekea Bumburi ambako ni nyumbani. Usiku mkubwa kabisa, tunatembea kwenye msitu. Hali za zamani ilikuwa ni ngumu. Shekhe yule alituamuru tumshike kanzu yake. Baada ya kumshika kanzu yake, sisi alivyotuambia tufumbe macho, akatuambia baadaye tufumbue macho. Tunajikuta sisi tuko kijiji kimoja kinaitwa Kumirungu katika jimbo la Bumburi. Yaani kutoka Soni mpaka kwa Mirungu kuna wastani wa kilomita 30 mpaka 35, lakini tulimshika kanzu yake, anatuambia tufumbue macho, tumeshatua sisi Bumburi. Haya ni matukio ya watu ambao ukimwambia leo hata asome Suratul Fatiha kwa maana ya Alhamdu anaweza akasoma, lakini kile alichokisoma wewe ambaye una fani zako za nahau, una fani za sarfa na fani nyingine, utahisi kwamba anachoongea sio Qur'ani, anazungumza mambo mengine. Kwa hiyo tunapozungumzia kipawa tunatofautisha swala la kiilmu na swala la kipawa. Lakini pia unapozungumzia elimu ya kisheria, kwa maana ya elimu ya fiqhi, ya mtu kukufundisha ujue swala yako utaswali vipi, ya mtu kukufundisha ujue funga yako itakubalika vipi, pia ni tofauti sana na swala la tiba. Elimu hizi Imamu Shafi amezitofautisha pia katika Uislamu, akisema kwamba kuna elimu mbili katika Uislamu, al-ilmu ilmani, kuna elimu ya fiqhi kwa ajili ya sheria ambayo itakufundisha wewe ibada zako zitakubalika vipi au ibada zako zitabatulika vipi ambapo utafanya mambo fulani. Lakini kuna elimu ya tiba kwa ajili ya kutibu kiwiliwili. Unaweza ukamkuta mtu ni mwanachuoni mkubwa, lakini ukimwambia nina tatizo moja mbili tatu, anakuambia nenda kwa mtu fulani. Kwa nini anakuambia nenda kwa mtu fulani? Kwa sababu hiyo elimu ya tiba ni fani nyingine inayojitegemea, kama vile ilivyo fani inavyojitegemea ya kisheria ya kukufundisha uswali vipi, uchukue udhu wako vipi. Kwa hiyo tunapozungumza kipawa ni tofauti na swala la kielimu, ni vitu viwili tofauti. Ni nani Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri? Kwanza kabla sijamueleza, yani nitoe tambihi tu, ikiwa huelewi uzito na vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa kijana huyu kama karama. Yani siku moja wewe kuwa una tatizo, unaumwa, hata kama ni shekhe au ni Muislamu wa kawaida, au inawezekana sio Muislamu, ni mtu tu wa kawaida, alafu una tatizo zito limekushika, mazonge makubwa makubwa, na wewe mwenyewe kila unavyotafakari namna ya kuyatatua unaona kiza, basi wewe toka nyumbani kwako njoo ofisini kwa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, alafu utaona kipawa alichokuwa nacho. Kwa nini niseme utaona kipawa? Mimi siku moja katika masiku tulikuwa tunatembea na Sheikh Sharifu huyu katika mkoa wa Kilimanjaro. Kuna mji mmoja ukiwa katika mkoa wa Kilimanjaro wanaita njia panda ya Himo. Kama unaelekea Mwanga kuna kijiji kinaitwa Chekereni. Ina maana kama unatokea Mwanga ukifika Chekereni, kijiji kinachofuata kitakuwa ni hapo ni njia panda. Bahati nzuri au bahati njema, Sheikh Sharif Firdaus wakati tunafanya dua eneo lile, alikuwepo mama mmoja alikuwa na matatizo katika tumbo lake. Haya ninayozungumza ni mambo ambayo ni dhahiri. Mama yule alishikwa na Sheikh Sharifu katika kichwa chake, na Sheikh Sharifu akampa zawadi. Ile zawadi ilikuwa ni zawadi ya maji pamoja na mafuta. Hauwezi kuamini, mama yule alitapika mayai visa, alitapika mayai visa. Haya matukio unaweza ukayachukulia ni matukio ya kawaida, lakini siku ukikumbwa na mazonge na matatizo makubwa ndio utajua ni nani Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Haitoshelezi. Siku moja katika masiku tulikuwa tunafanya mkutano Dar es Salaam hii hapo mbele mbele hapo, sijui wanaita wapi hapo, sijui maeneo gani hapo ya karibu karibu tu. Sheikh Sharif Firdausi akampa mama mmoja haya maji mnayoyaona hapa. Baada ya kumpa haya maji, ana mafuta yake mwenyewe anayatengeneza, mafuta ya maajabu, hakuna mfano wake. Yule mama anapewa, anatapika hirizi. Yule mama anatoa hirizi. Na haya ni matukio ambayo yako wazi na wala hayafichiki. Ukimzungumzia Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, watu wote wanafahamu. Kuna watu wana mazonge ya kichawi, kuna watu wameteseka, kuna watu wametaabika, kuna mtu amehangaika mpaka inafika pahala matatizo Yamekuwa ni magumu katika maisha yake. Inafika pahala mtu anakwenda mpaka kwa waganga wa kishirikina, lakini kote huko mtu amezunguka bado imeshindikana, lakini anatoka huko anasema hapana, acha nimtafute Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri. Anakuja mpaka hapa, anafanyiwa kisomo au anashikwa kichwa na shekhe, anafanya dua anaozijua yeye. Mtu akiondoka hapo anakuambia sasa hivi matatizo niliyokuwa nayo yameondoka. Mmoja katika wamama mmoja aliwahi kutoka katika mkoa wa Arusha, alifika mpaka hapa, na bahati nzuri yule mama alikuwa ni dokta kama sikosei, na Sheikh Sharifu aliniambia tuondoke wote sisi tuende mpaka Arusha. Siku kukawa kuna dharura zilizotufanya sisi tusiondoke, basi yule mama akaambiwa na shekhe afike mpaka hapa. Mama yule anakuambia mimi nyumbani kwake alikuwa halali usiku, kuna vitu vinakuja vinamtisha kabisa usiku, kuna vitu vinamjia mpaka inafika pahala anatamani akae sebuleni kutokana na hali anayojisikia. Sheikh Sharifu amefika hapa akamfanyia dua. Baada ya kumfanyia dua akampa maji na akampa na mafuta yake ambayo ameyatengeneza mwenyewe. Mama yule anafika anaenda kuyamwaga yale maji nyumbani kwake, anakwenda kuyamwaga yale mafuta nyumbani kwake kama alivyoelekezwa na shekhe, na hiyo ikawa ni sababu ya matatizo yake mama yule kuweza kuondoka. Kuanzia akiwa mtoto mdogo kijana huyu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri amefanya mambo makubwa, mambo ambayo hayaelezeki. Kama ingekuwa unaamua kumuita kila mmoja aje kutoa ushuhuda kwa kila mtu kueleza ukubwa na mambo ambayo yametokea kwa mafanikio aliyofanya Sheikh Sharif Firdausi, maana yake complex yote tunaweza tukaifanya ni matukio ya kueleza wasifu na makubwa aliyoyafanya Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu amempa kipawa, ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu amempa tunu, yani karama ambazo ikitokea una jambo zito kubwa kabisa limeshindikana ukafika kwa Sheikh Sharifu, maana yake kuna uwezekano kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akakushika tu kichwa mara moja na akakufanyia dua na tatizo lako linaisha. Na hilo jambo si kosa. Kwa nini si kosa? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Muislamu yoyote mwenye uwezo wa kumnufaisha Muislamu mwenzie kwa kutumia Qur'ani, basi na amnufaishe. Kwa nini? Anasema faman lam yashfa bil Qur'ani fala shifaa lahu, mtu ambaye hajapata ponyo kwa kutumia Qur'ani, ana mazonge, ana matatizo mbalimbali, hayajaisha matatizo yake kwa kutumia Qur'ani, maana yake mtu huyo hana uweza ponyo ya kuweza kumsaidia tena. Namalizia tukio la mwisho ambalo hili lilitokea katika maeneo ya pale Mlandizi. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa miaka 5 yuko kitandani, amepigwa ugonjwa wa sihiri, alitereza tu mbaya akaanguka msalani, na baada ya pale ule mtu akawa ameparalaizi, kipande chote hiki cha chini hakina kazi. Ana miaka 5 mtu yuko kitandani, hawezi kuamka, haja ndogo na haja kubwa anakidhi akiwa kitandani. Hali imekuwa mbaya, familia imetembea, imezunguka kila sehemu, wameuza mpaka vitu vya kuuza, wamekwenda mahospitali, wamehangaika kwa mashehe, wamehangaika kwa waganga, mpaka inafika pahala mtu anakata tamaa na kuambia mimi hakuna shekhe hajafika hapa kutufanyia dua. Sheikh Sharifu Firdausi anapigiwa simu, ananipigia simu, iko bahati nzuri nilikuwa niko Moshi, ananiambia ustaz, nakuomba uje, kuna safari unipeleke. Natua Dar es Salaam, tunaelekea sisi mpaka Mlandizi. Tunafika kule katika hiyo familia, familia imefika pahala imekata tamaa, wanasema tumepewa namba yako Sheikh Sharifu kwamba uje kumwangalia mgonjwa wetu, kama kuna namna ya kuweza kumsaidia umsaidie ndugu yetu. Sheikh Sharifu anamshika yule mgonjwa akiwa amepaka mafuta yake, anamshika katika miguu yake, anamshika huku kwenye mapaja yule mzee wa watu. Kisha baada ya muda mfupi tunaondoka sisi, jioni yake tunapigiwa simu, tunaambiwa yule amesimama. Mtu aliye miaka 5 ameteseka, ameparalaizi hapo Mlandizi tu karibu hapo ambapo huwezi kutumia hata nauli 10,000 kwenda, lakini Sheikh Sharifu ameweza kufanya tukio la watu ambao katika familia ilifika pahala waliuza mpaka viwanja kwa ajili ya kuweza kumtetea ndugu yao, lakini Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri anakwenda kuishika miguu yake, anamshika kwenye magoti, kwenye mapaja, mtu siku ya jioni yake anaweza kuamka. Hii karama na kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri. Na wewe kama unahisi tunayoyazungumza kwamba wewe huamini amini, basi siku moja ukumbwe na tatizo kubwa alafu huna mahala pa kwenda, tunakushauri njoo kwa Sheikh Sharifu Firdausi. Wewe mwenyewe ndio utakuwa shuhuda wa kuwatangazia watu kwamba kijana huyu Mungu amempa kipawa ambacho hakielezeki. Na mimi niseme kwa kumalizia kwamba Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri hii ni tunu ya taifa. Wallahi kijana huyu tunatakiwa tumpende sana wa Tanzania. Hii ni hazina Mungu ametuletea. Wallahi nakuambia kuna watu mataifa, kuna watu katika nchi mbalimbali wanatamani kuwa na kijana kama huyu mwenye kipawa na ambazo hazielezeki, wawe naye katika nchi yao. Sasa sisi wa Tanzania kama tumepata bahati ya kuwa na kijana kama huyu, maana yake tuitumie hiyo kwetu kuwa ni fursa kwa watu ambao wana haja na matatizo mbalimbali, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupia kijana huyu, maana yake aweze kutufanyia wepesi katika mambo yetu na kila kitu chake kitengemee kwa yule mwenye maradhi, wenye haja mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu atufungulie na kutufanyia wepesi insha Allahu Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.